Ndoto na malengo ya familia ya Abeid Msangi yameyeyuka. Ndivyo unavyoweza kusema mara baada ya familia hiyo ya watu wanne pamoja na msaidizi wa kazi za ndani kufariki dunia kutokana na kulipukiwa na mtungi wa gesi katika nyumba walimokuwa wakiishi. Hii leo yamefanyika mazishi ya Habiba Mogela, mtoto mkubwa wa Abeid Msangi, na Amina Hassan ambao wote walifariki dunia kwa nyakati tofauti wakati wakipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili. Estabela Malisa anatuletea taarifa kwa undani.
Kwa kuwa haya yote ni maisha aliyotuumba, lazima yatukute.
Ni nyumbani kwa mke wa marehemu Abedi Msangi ambao walifariki kutokana na majeraha ya moto, moto huo ambao uliwazukia wakiwa nyumbani kwao maeneo ya Kivule shule. Na leo taratibu za mazishi zilikuwa zikifanyika hapa za mtoto wao wa kwanza ambaye alifariki baada ya siku 17 alizokuwa amekaa hospitali baada ya tukio hilo kutoka. Tukio hilo la kuungua kwa moto liliunguza watu watano wa familia moja ambaye ilikuwa ni baba, mama, watoto wawili pamoja na dada wa kazi, na wote walifikishwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya matibabu.
Mujibu wa marehemu, walikuwa wanawasha jiko la gesi. Katika kuwasha jiko, ghafla ukatokea mlipuko. Ule mlipuko, sehemu ambayo jiko lilikuwa likiwashwa, alikuwepo baba ambaye ni marehemu kwa sasa, Abedi Faluhumu. Akashangaa mlipuko unatokea wa gesi pale na ukatapakaa sehemu yote ya jiko. Akiwa anajaribu kupambana kutoa mtungi nje, akasikia kelele tena ambayo ilikuwa inatokea sebleni, ambako sitting room kule alikuwa mke wake na mtoto mmoja ambaye tumemzika leo na msichana wa kazi. Ghafla ametoa mitungi na jiko nje, kule nako ikawa ni kelele. Alivyokwenda kule akagundua tena kule moto nako pia umefika, kwamba ile gesi ilishatapakaa kule ndani ya nyumba yote. Kufika kule akatumia nguvu nyingi sana kuwahamisha, kuwasaidia mke wake na mtoto kuwatoa nje, kwa sababu moto ulitapakaa sehemu yote ya nyumba.
Kwa kifupi, tulivyotembelea jana, kilichosaidia sana ni gypsum. Ule moto ulivyofyatuka wa gesi ukafyatua gypsum ndio ukadondosha. Yani nadhani gypsum zina kitu ambacho kinafanya moto usiwake kwa nguvu sana, vinginevyo madhara yangekuwa makubwa. Lakini ukitizama utakuta kile uliko kwenda gesi pale unakuta nyavu zile za mbu zimeungua chumbani wapi, maana gesi ilikuwa ikisambaa na moto unafuata huko huko. Huyo mtoto wa kwanza ambaye alifariki Faruhumu alifariki siku ya Jumanne, tukamzika hapa hapa Karakata kwa babu yake. Siku ya Jumatano akafariki baba mtu, tukasafirisha usiku. Alhamisi wakati tunafika Usangi saa 1:30 tukapatiwa simu kuwa msichana wa kazi amefariki. Tulivyoongea na wazazi wao Masasi, wakasema kwa huyu tunataka aletwe Masasi kuzikwa. Kwa hiyo baada ya kumzika tu baba mwenye nyumba saa 3 saa 4 hivi Usangi, magari yakageuza kuja kumchukua msichana wa kazi kwenda kuzika Masasi. Hapa tuliondoka siku ya Ijumaa saa 9 ndio kaenda kuzika Masasi. Jumamosi, Jumatatu, Jumanne anafariki mama.
Abedi Msangi alikuwa na umri wa miaka 32 na mkewe miaka 27, huku mtoto wao wa kwanza akiwa na umri wa miaka 7 na mdogo miaka 2.5. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Mtaalamu ambaye atazungumza nasi kutupa elimu ya matumizi ya gesi majumbani, ambaye ni Damian Muhea, ambaye ni mkaguzi msaidizi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na hivi sasa tunaye katika studio zetu pale Dodoma. Tumeshuhudia hili tukio ambalo limeteketeza familia nzima ya Abeid, akashindwa kuokoa hata yeye mwenyewe kujiokoa. Pengine mtu anaweza akajiuliza kwa namna gani angeweza kusaidia familia yake kwa mazingira yale.
Kwa mazingira ambayo yametokea na tukio ambalo lililotokea, kitu ambacho kingeweza kumsaidia haswa ni kuhusiana na njia za dharura ambazo zilitakiwa ziwepo katika nyumba yake. Na kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunashauri kwamba inatakiwa kila nyumba, ukiachilia milango ile ambayo ipo aidha ni miwili au mitatu, basi kuwe na uwezekano hata dirisha moja au mawili yaweze kufunguka na kuweza mtu kutoka panapokuwa na wakati wa dharura.
Gesi inavyosambaa ndani, nini cha kwanza mtu anaweza akafanya kwa kuhisi harufu?
Kwanza kama gesi imesambaa ndani, cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kuzingatia ni kuhakikisha kwanza kitu chochote ambacho kinawaka kisiwe karibu, au kitu chochote ambacho kinaweza kuwaka kwa wakati huo, ikiwa na maana kiberiti au kuwasha taa au pia hata kuwasha taa au kuwasha simu, ikiwa na maana ile flash ya simu. Hivyo ni vitu vya muhimu kwanza kwa kuzingatia. Lakini kingine ambacho unatakiwa kuzingatia ni kuhakikisha kwamba milango na madirisha yote yanakuwa wazi ili gesi yote ambayo imesambaa katika eneo la ndani iweze kutoka kwa wakati ule, na kuhakikisha kwamba nyumba iko salama, hakuna gesi inayopatikana katika eneo lile. Lakini cha msingi ni kuhakikisha ile sehemu ambayo imesababisha gesi kuvuja kwanza inafungwa ili kuzuia gesi isiendelee kutoka, kwa sababu ili iweze kukabiliana na kwanza na janga la moto wa gesi ni kuhakikisha kwamba kile ambacho kimesababisha gesi kutoka au ile sehemu ambayo gesi inatoka inafungwa kwanza ili uweze kukabiliana na moto husika.